Huyu Kasongo ametuzoea, lakini na sisi tumekamata yeye mahali anasikia uchungu. Tufinye ama tusifinye? Tumeshika yeye mahali anasikia uchungu. Tufinye ama tuache? Tufinye ama tuache? Tufinye ama tuache? Wewe William Ruto, wewe, watu ya Karatina, watu ya Nyeri, watu ya Mount Kenya ndio walikufanya wewe ukuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Niguo kana tiguo? Kama tuko na nguvu ya kukuchagua ukuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, tuko na nguvu ya kufanya raia wa Jamhuri ya Kenya. Niguo kana tiguo? Aende ama asiende? Kura yetu ndio ilikufanya wewe ukuwe rais. Kura yetu ndio itakufanya wewe ukuwe raia wa Jamhuri ya Kenya. Niguo kana tiguo? Jambo ya pili, sisi tumezunguka, tumekuwa na Rigathi Gachagua, tulienda na yeye Nyandarua, watu ya Nyandarua akasema Riggy G aombe kiti ya urais. Tumeenda na yeye Nyeri, watu ya Nyeri, no, watu ya Kiambu wamesema Riggy G asimame kiti ya urais. Tulienda na yeye Ukambani, watu ya Ukambani wakaambia Riggy G asimame kiti ya urais. Watu ya Karatina, watu ya Nyeri, mnasemaje? Asimame kiti gani? Kiti gani? Kiti gani? Wacha nione watu wa Riggy G, wa Riggy G, wa Riggy G, wa Riggy G. Na wewe Kasongo, weka hii mabango chini. Weka watu waone ndevu ya Seneta Methu, weka chini. Na hii mandevu nilisema nitanyoa tukishafukuza Kasongo. Hata bibi yangu nilimwambia uzoee mpaka tufukuze Kasongo. Wewe William Ruto, wewe unasema ati sisi ati unatuita tumundu. Wewe William Ruto, we mundu utoĩ ũrĩa ũngĩ takuina nyinaga nyihanyihia kanua nĩũkamenya niĩ. Aende asiende? Aende asiende? Jambo ya pili, huyu William Ruto anaturingia kwa sababu alituletea hiyo kitu inaitwa wheelbarrow tuchaguliwe na chama yake. Sasa Riggy G ameleta chama yetu. Chama yetu inaitwaje? Chama yetu inaitwaje? Chama yetu inaitwaje? Gavana mtachagua kwa chama gani? Senator mtachagua kwa chama gani? Mbunge mtachagua kwa chama gani? Woman rep mtachagua kwa chama gani? Na MCA mtachagua kwa chama gani? Wacha nione watu wa DCP. Nikimalizia Gerekia, nataka niwaulize swali na mimi nataka msikize sawa sawa. Ndio swali yangu, msianguke. Nĩmũkũhĩtũka kĩgeranio gĩakwa? Nĩmũgũthikĩrĩria wega nĩguo? Tukienda watu wa United Opposition waseme William Ruto washindane na Riggy G, mtachagua nani? Mtachagua nani? Na kwa bahati nyingine ikisemekana William Ruto washindane na Kalonzo Musyoka, mtachagua nani? Mtachagua nani? Na wakipiga hesabu waseme William Ruto ashindane na Senator Methu, mtachagua nani? Mtachagua nani? Mtachagua nani? Mi hata nitachana ndevu. Swali ya mwisho na usikize sawa sawa. Tukisema William Ruto washindane na mbuzi, mtachagua nani? Hapana, hamjashika vizuri. Hamjashika vizuri. Mmesikia vizuri kweli? Na tukisema William Ruto washindane na mbuzi, mtachagua nani? Mtachagua nani? Mtachagua nani? Wacha nione kura ya mbuzi, ya mbuzi. Na huyu William Ruto aliambia askari yake ati wapige watoto yetu risasi ya mguu. Si mlisikia? Sasa hapa kwenu, hapa kwetu Karatina ndio tumeanzia hasara ya kwanza. Askari badala ya kupiga risasi ya mguu, yeye amepandisha mpaka kwa kichwa. Neguo. Neguo.
Nani aliambia askari wawe wanapiga raia wanawaua? Nani aliwaambia? Nani aliwaambia? Nani aliwaambia? Nani aliua huyo mtoto wetu wa hapa? Nani alimuua? Aende asiende? Maka yathie kana ndagathiĩ? Ainũke kana ndakainũke? Asanteni sana watu wa Karatina, Mwathani amũrathime.